Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake kutujalia sisi Waislamu, na tunapaswa kufahamu kwamba kuwa kwetu Waislamu ni mtihani mgumu ambao kufaulu mtihani huu si kwepesi, kwa sababu mtihani wa kuwa Muislamu umeambatishwa na taa. Allah ametuambia katika suratu Ali Imran aya 112, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi Waislamu wafuasi wa huyu mtume wa mwisho Muhammad, mmekuwa ni umma bora kuliko umma zilizopita kabla yenu, ambazo zililetwa kwa ajili ya kuwaongoza, kuwasimamia, kuwahudumia watu. Kuntum khaira ummatin, nyinyi ni umma bora. Ukhrijat linnasi, uliotolewa kwa ajili ya watu. Ummatun ukhrijat linnasi, umma uliotolewa kwa ajili ya watu. Sasa nyinyi ni watu, mmetolewa kwa ajili ya watu kivipi? Hata mitume nao wameletwa kwa ajili ya watu. Liyukhriju al-ibada min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibad. Wametumwa mitume ambao ni watu miongoni mwetu, wameletwa na jukumu au kazi ya kuwatoa watu kwenye tabia ya kuwaabudu watu na wawaelekeze kwenye tabia ya kumwabudu Mola aliyeumba watu. Kwa hiyo jukumu la mtume ni kazi fulani kapewa, na kutekeleza kazi aliyopewa yeye ndo sehemu ya mtihani wake. Kwa hiyo na sisi tumeletewa mtume, tukaambiwa watu sisi tulioletewa huyu mtume wa mwisho, umma wa mtume huyu ni umma bora ukilinganisha na umma nyingine zilizokuja kabla ya umma huu.
Na umma huu umetolewa kwa ajili ya watu, kwa sababu mitume wote waliotumwa huko nyuma walikalifishwa kulingania dini, kumpwekesha Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, na ikawa jukumu hili ni lao wao tu mitume. Lakini kwenye umma huu jukumu la kuamrisha mema na kukataza mabaya na kuwaelekeza watu katika tauhid ni jukumu la umma mzima. Mtume kafanya hiyo kazi, na kila anayemfuata mtume huyu hiyo kazi inamuhusu. Ndo umma mzima ukaambiwa umma umetolewa kwa ajili ya watu. Kwa hiyo vipi watu wataongoka? Vipi watu wataacha upotovu? Vipi watu watakuwa na bidii ya kufanya mema? Vipi watu watakuwa na azma ya kuacha maovu? Ni jukumu lililowekwa kwenye umma mzima, wafuasi wa huyu mtume wa mwisho. Akamwambia umma huu umetolewa kwa ajili ya manufaa ya watu. Sasa kama ni khairu umma, umma bora, ubora wake una vigezo. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ubora wenu upo kwa ile kazi mliopewa na majukumu mliotwikwa. Munaamrishana mema na mnakatazana mabaya, na mnafanya hivyo kuamrishana mema na kukatazana mabaya kwa sababu mmemwamini Allah. Ndio nikasema wadhifa wetu ni mgumu. Mtihani tuliopewa si rahisi kuufaulu, kwa sababu aliyetupa kazi anatufuatilia na kazi zetu zinahifadhiwa, na siku ya kurudi kwa muumba wetu anazikagua, na unalipwa kwa mujibu wa uzuri wa kazi uliyoifanya. Kwa hiyo ubora wetu utapatikana tukifanya vizuri kwenye yale majukumu tuliyopewa. Tusipofanya vizuri, ule ubora unafutika. Tunaweza tukaishi kwa matumaini, lakini baada ya kuondoka hapa matumaini yetu yakavia, tukawa tumeharibu utumishi wetu na tuliyoyafanya yakawa hayana kiwango kizuri, hatuna vigezo vya ufaulu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi mmekuwa ni umma bora uliotolewa kwa ajili ya watu. Taamuruna bilma'rufi, mnaamrishana mema. Watanhauna anil munkari, na mnakatazana mabaya. Watu'minuna billahi, na mnaamrishana na kukatazana kwa sababu ya imani yenu ya kumwamini Allah. Kwa hiyo mmeamini kwanza, na baada ya kuamini majukumu ya kiimani ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, kama watu wa kitabu wangeliamini imani hii mliokuwa nayo nyinyi, ingekuwa ni kheri kwao, lakini hawakutaka kushika imani ambayo mmeshika nyinyi. Minhumul mu'minun, wamo miongoni mwao waumini. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini wengi wao ni waasi. Sasa ikiwa na sisi tutafanya kama wanavyofanya wao watu wa kitabu, tutakuwa tumeharibikiwa, kwa sababu watu wa kitabu wanaitwa watu wa kitabu kwa sababu dini zao zina asili ya vitabu halali, na sisi mtume tumeletewa na kitabu tunacho. Tukifanya tofauti na vile tulivyotakiwa kufanya, itakuwa ni kama hao watu wa kitabu ambao wameharibu, wamefanya tofauti na walivyotakiwa kufanya.
Kwa hiyo kama wao wamelaumiwa, na sisi tutastahiki lawama vile vile. Na kama tutastahiki lawama, itakuwa tumeishi duniani, tumetumia dakika nyingi tu kukaa hapa, alafu tunaondoka kwa hasara, tunakokwenda kukawa na matokeo mabaya. Na haipaswi mtu mwenye akili timamu kuwa kapewa mtihani, maswali kapewa na jawabu anazo, alafu akafeli mtihani wake. Nimesema hivi kwa sababu taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, munaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Maarufu huwa ni yale mambo ambayo Mola wetu aliyetuumba kayapenda, kayahimiza, kaamrisha na kaahidi thawabu kwa mwenye kuyafanya. Na munkar yanakuwa ni yale mambo ambayo kayachukia, kayakataza na akaahidi anapata dhambi na atamwadhibu mwenye kuyafanya. Kwa hiyo jamii ya waumini wasifu wake wa nje inaonyesha kwamba yale walioamrishwa ndio kipaumbele chao, wanayaimarisha. Kwa hiyo baba ana watoto, atawalea watoto wake hivyo, kuwaamrisha yanayotakiwa na kuwakataza yasiyotakiwa. Gavana kwenye jimbo lake ana wadhifa huo, aamrishe anaowaongoza kwenye yanayotakiwa na awakataze na adhibiti yasiyotakiwa. Mfalme au rais kwenye nchi yake, yeye kama ni Muislamu ana jukumu hilo, aamrishe raia wake yanayotakiwa na awakataze na adhibiti kwa raia wake yasiyotakiwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, kila mmoja kati yenu ni mchunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa kuhusu alichokichunga. Kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchunga, nyote nyinyi ni wachunga. Nani anawaambia? Watu wa ummati wake. Wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, na kila mmoja kati yenu atakwenda kuulizwa kuhusu alivyovichunga. Alafu Mtume akaonyesha kwa vitendo mchanganuo wa huo uchunga, akasema fal imamu ra'in, kiongozi ni mchunga. Imam ni kiongozi yoyote awe, akiwa mfalme, akiwa rais, waziri mkuu, ni kiongozi, ana dhamana, anawaongoza wengine. Man ya ummu nasa, yule mwenye kuwaongoza watu ndo anaitwa imam. Hakukusudia imamu wa sala peke yake, hata imamu ni kiongozi, ndo anaongoza sala, lakini kazungumza kwa ujumla wake. Fal imamu ra'in, kiongozi wa watu yeye ni mchunga wao. Famasulun an ra'iyatihi, siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa kuhusu raia wake aliyowasimamia, aliyowaongoza. Na ukisikia siku ya Kiyama unakwenda kuulizwa, huendi kuulizwa kuhusu maendeleo ya nchi, unakwenda kuulizwa kuhusu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana ndicho kipaumbele cha Mola Muumba. Katuma mitume wengi, lakini hakuna mtume alokuja kuwasimamia watu wake kwa ajili ya maendeleo ya dunia, majengo, uchumi na mambo mengine. Wanaelekezwa viumbe kumfahamu muumba wao na kutengeneza muamala mzuri. Akifeli kiongozi kwenye hilo, kafeli moja kwa moja yeye na aliowaongoza, na kuwa hakuwaongoza, kawaangamiza. Kwa hiyo kiongozi atakwenda kuulizwa kuhusu aliowaongoza, kawaelekeza wapi, kawaongoza kwenye lipi. Kwa hiyo ni wajibu wa kiongozi kuwa makini na muangalifu kwenye suala la dhamana ya uongozi.
Yale mambo ya Allah yapewe kipaumbele cha kwanza. Atakwenda kuulizwa kiongozi siku ya Kiyama kuhusu aliyowaongoza, kawaongoza kuwaelekeza wapi? Na mtu mwingine asije akaona kumbe wataulizwa viongozi, tumie sio kiongozi. Hapana. Mtume akasema warajulu ra'in, mtu mmoja binafsi na yeye ni mchunga. Mtu ana kwake, ana familia yake, mke na watoto na vijana wa kazi na watu wanaowaendesha pale nyumbani, watoto wake wa kuzaa, watoto wa kulea. Huyu mtu yeye kiongozi kwenye eneo lake. Warajulu ra'in, na mtu binafsi ni mchunga. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mtu atakwenda kuulizwa kuhusu aliyowachunga. Au katika maneno mengine imesemwa famas'ulun an ahli baitihi, atakwenda kuulizwa kuhusu watu wa nyumbani kwake. Na hili sijekuwa wanaume tu, kumbe kiongozi mkubwa na kiongozi wa familia. Mtume akasema walmar'atu ra'iya, hata mwanamke nyumbani kwake na yeye ni mchunga, ana dhamana ya uongozi na usimamizi wa mambo. Famas'ulatun an baiti zawjiha, atakwenda kuulizwa kuhusu nyumba ya mumewe. Ana majukumu yake nyumbani kama mama au kama mke, alitimizaje haki za mumewe na haki za watoto wake aliozaa na anaowalea. Kwenye dini kuna masulia ya unaowaongoza, unaowalea, utakwenda kuulizwa hayo. Na akamalizia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema wal khadimu ra'in, hata mtumwa aliyemilikiwa, yeye sikamilikiwa, si utaona labda masuala yatakwenda kwa aliyemmiliki. Hata mtumwa naye kuna maeneo ya dhamana kapewa. Kwa hiyo maeneo ya dhamana alizopewa na huyo bwana wake, famasulun an mali sayyidihi, atakwenda kuulizwa kuhusu mali za bwana wake. Pengine mtumwa akapewa shamba kusimamia, khiana atakayoifanya au wema atakaoufanya katika kutunza shamba lile, ndiyo majukumu yake, atakwenda kuulizwa. Na kama kafanya khiana au kasababisha hasara, atakwenda kuulizwa. Kapewa kundi la mifugo kusimamia, ng'ombe au mbuzi, ni mali ya bwana wake, jukumu lake ndo lile, simamia hichi kitu. Hata hicho kinakwenda kuuliziwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa mtumwa aliyemilikiwa anaulizwa, basi na muajiriwa vile vile aliyeajiriwa pahala akapewa dhamana na majukumu ya kazi, atakwenda kuulizwa kuhusu dhamana alizopewa. Sasa ikiwa nyinyi ni umma bora na umma una mchanganuo kama huo, unaweza ukapewa jukumu la usimamizi wa jambo mahala popote. Hilo sio la bure. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni amana hizo mnazopewa na dhamana mnazokabidhiwa muzitendee haki kama ambavyo mmekubaliana na wenyewe. Wa idha hakamtum baina nnasi, na mnapohukumu baina ya watu, antahkumu bil adli, muhukumu kwa uadilifu. Kwa hiyo umechaguliwa kadhi au unaitwa hakimu au uitwe jaji, unashughulika na kusimamia au kusikiliza mambo ya jinai. Kuna mlalamikaji na mlalamikiwa, kuna dhalimu na madhulumu, na wewe ndo kazi yako usikilize madai ya mlalamikaji, utetezi wa mlalamikiwa, halafu utoe haki. Allah anasema wa idha hakamtum baina nnasi, mnapohukumu baina ya watu, antahkumu bil adli, muhukumu kwa uadilifu. Usimpendelee mtu kwa kutaka kwake maslahi au chochote kitu.
Wala usimdhulumu mtu kwa sababu humpendi, umemchukia. Pale kwenye masala ya kutoa haki, yule mwenye haki ndo umpe haki yake. Huo ndo uadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, hakika ya Allah ni mawaidha mazuri yaliyoje anayokuwaidhini kwayo. Inna Allaha kana samian basira, Allah anasikia na anaona. Wasifu wa mwenendo wa jamii kama tunavyouona unaenda katika nidhamu nzima ya usimamizi. Lazima kuwe na kiongozi, na kiongozi anaweza akawa na mamlaka, au kwa mamlaka aliyopewa anao uwezo wa kudelegate power, akasema ninamteua fulani asimamie suala la mahakama. Kwa hiyo yeye kama atakuwa ni kadhi mkuu au jaji mkuu, halafu chini yake kutakuwa kuna majaji anawasimamia, anawaongoza. Nidhamu nzima ya mahakama kakabidhiwa mtu dhamana. Kuna suala zima la hazina ya nchi, treasury au baitul mali. Anaweza kiongozi akamchagua mtu muaminifu, muadilifu, akampa dhamana ya mali ya nchi, mali ya umma aisimamie. Patakuwa panakusanywa zaka, wanajulikana wanaostahiki kutoa na viwango wanavyopaswa watoe, wanajulikana wanaostahiki kupewa hiyo zaka na muongozo wa vipi watumie, kwa sababu zaka ni mzunguko wa mali. Anatoa mwenye nyingi, anapewa asiyekuwa nayo, lakini hapewi ya vuruge. Yule anayepewa anapewa kwa lengo na kwamba na yeye azalishe, ajikimu katika maisha yake, afikie na yeye uwezo wa kutoa ili wanufaike wengine. Mafukara kila siku wanazaliwa na wenye uwezo kila siku wanakufa. Hakuna anayekaa milele hapa. Lakini ile nidhamu nzima ya maisha ya watu imewekewa utaratibu wa usimamizi. Kwa hiyo dhamana wapewe watu wanaostahiki ambao watazitendea haki, na hivyo wakizitendea haki dhamana zao, basi pawe na nidhamu nzuri kati ya wanaoongoza na wanaoongozwa, ili kwa sababu wameambiwa ni umma bora, jukumu lao la ujumla wanaoongoza na wanaoongozwa, amrun bil ma'rufi wa nahyun anil munkar. Baada ya kuwa ni waumini wanamwamini Allah, wasimamie zoezi la kuamrisha mema na kukataza maovu. Katika sura ya 9 aya ya 67 Allah amesema, walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake ndo wao kwa wao wanaburuzana wenyewe kwa wenyewe, shauri lao moja. Na terminology hii ya nifaq kwenye dini huwa wanaivaa Waislamu, watu wale wanaosema wamekubali, wamemwamini Allah, wanaamini siku ya mwisho. Hawa ndo wanaovaa jina hili wasipolitendea haki jina la imani. Mnafiki ni mtu ambaye kadhihirisha Uislamu, muonekano wake wa dhahiri anaonekana ni Muislamu, lakini kwenye utendaji si Muislamu, hautendei haki Uislamu. Mnafiki ni mtu ambaye uso wake wa nje unaonekana ni mtu wa kheri, mwema, mu'min kama anavyojitangaza, lakini nyuma ya pazia anakuwa ni mtu khain, hautendei haki Uislamu, si muaminifu, si muadilifu, anautakia mabaya Uislamu. Huyu ndo anaitwa mnafiki, yani dhahiruhu maliha wa batinuhu qabiha, muonekano wake wa nje wa dhahiri Anakuwa ni mtu mwema, lakini siri yake, faragha yake, anakuwa ni mtu mbaya. Kama kwenye sura ya pili aya ya 9 Allah alivyosema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Katika watu hupatikana mtu anayesema tumemwamini Allah, tunaamini siku ya mwisho. Kimaneno anajitangaza hivyo mbele ya watu, kwa hiyo watu wote watamwamini, fulani mwenzetu, fulani muumini. Kwenye mwahala mwa mipango ya faragha ya siri watamkaribisha kusema fulani mwenzetu. Kumbe akitoka hapo anaenda kuuza siri kwa kutengeneza maslahi ya dunia yake. Si muumini wa kweli. Anaweza ataka wauza waumini wenziwe. Kwa hiyo akawaita Allah jina hilo, ni kwamba wanafiki wana kitu kinaitwa nifaq. Nifaq ni kuficha siri yake mtu mbaya, lakini nje akatangaza uzuri. Sasa kwenye jamii ya Waislamu wamo watu wa aina hiyo. Sasa Allah anasema hawa wana mechi wao wenyewe kwa wenyewe, lengo lao ni moja, wanatambuana wanaume na wanawake. Walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, hawa ndo wao kwa wao, shauri lao moja, dira yao moja. Sasa jamii yenye watu hawa inajulikanwa vipi? Kipimio cha kuwafahamu hawa watu ni kipi? Allah akasema panapo watu wa aina hii, yaamuruna bilmunkar. Fekta muhimu ya kuwapimia watu wenye nifaq, yaamuruna bilmunkari, wanayaamirisha yale maovu, yale yaliyokatazwa, wao ndo wanayakingia kifua, wanayalinda, wanayaendeleza, wanayaboresha. Wanajitangaza ni Waislamu, lakini kwenye jamii ya Waislamu hawa maovu yanakithiri, yanakuwa yana nguvu. Anayeyakemea ndo anayeonekanwa mkosa, na huenda yeye ndo akachukuliwa hatua na akatiwa hatiani. Hili jambo ovu, lakini lina madhara kwa jamii yetu, linaharibu kizazi chetu, linaharibu wanawake wetu, linaharibu hivi uchumi wetu. Lakini wewe ukisema linaharibu, kuna wenyewe wenye kuulinda huo unaoona wewe uharibifu, na wamejipanga vizuri, wana nguvu, watakuandama. Sasa ukiona jamii ya Waislamu maovu yanazidi badala ya kupungua, ujue kweli ni Waislamu, lakini ni Waislamu wanafiki. Imani yao kwa Mola wao sio nzuri, na thawabu na ridhaa ya Allah sio lengo lao la awali. Wao wanataka maslahi ya dunia. Kwa hiyo yale yanayoitwa munkarati ndo mtaji wao unaowaweka mjini. Kwa hiyo wanayakuza, wanayalinda, wanaendeleza maovu, yanastawi kila siku. Na wanapokuza maovu yao, wayanhauna anil maarufi, yale mema hasa yanayotakiwa kwenye jamii ya Waislamu, wao wanayadhibiti, wanayapalilia yale maovu na wanayadhibiti yale mema. Kwa hiyo watu wanaopenda yale mema yawepo hai, hawa ndo wanaoandamwa kwa propaganda, majina mabaya, shutuma za hapa na pale, alimradi wasifanye ule wajibu wao wa kuyaamirisha mema. Sasa ukiona jamii na watu Waislamu lakini maovu yanakuwa, wanafiki wana nguvu kwenye jamii hiyo. Hawapendi kheri, hawapendi thawabu, wanapenda pesa na maisha mazuri.
na starehe na anasa. Na jengine la tatu linaloonekana kwenye jamii inayoitwa ya Waislamu lakini si Waislamu wazuri, wayakbiduna aidiyahum, wanakuwa wamefunika au wamekunja mikono yao. Qabdul yadi tafsiri yake ni ubakhili. Na ubakhili si kwamba hawatumia wa watu, Allah akimwita mtu bakhili pengine hapa duniani ni mtumiaji sana, lakini ubakhili wake ni kwamba hata yeye mwenyewe binafsi anajinyima kheri ambazo alikuwa azipate baadaye. Anaifanyia ubakhili nafsi yake kwamba hata nafsi yake hataki kuipeleka kwenye kheri. Wayakbiduna aidiyahum, wanafiki huwa wanazuia, wanadhibiti mikono yao. Neema walizopewa na Allah hawazitumii kwenye njia za khairati. Mgumu kutoa mali yake kwenye sehemu za kheri. Haimarishi msikiti, lakini ataimarisha kilabu ya mpira kwa pesa zake nyingi tu. Hatoi sadaka kumsaidia fakiri au maskini, lakini atatoa sadaka kumsaidia demu wake, ampe kiki ya pesa nyingi tu, anayemstarehesha katika dunia au anayemstareheshea rafiki yake. Maana anaweza akaandaa mtu safari ya starehe, bwana tuna picnic, utatoka na sisi kesho. Ah, mimi sitoki, sina kitu bwana, sina maisha. We usijali, usafiri upo, chakula kipo, vinywaji vipo, we njoo na demu wako tu. Gharama zote hizo anatoa mtu mmoja, magari, vinywaji, vyakula. Safari ya upuuzi tu ya dhambi kwenye mji wa Waislamu, na pengine anaodhamini hayo ni Muislamu naye. Basi watu wakenda wakakonga nyoyo, wakastarehe, wakamwasi Allah. Waislamu ndo wamedhamini hayo masala. Kwa hiyo anawaita wamebakhilia, wamefanya ubakhili kwa sababu tizama, wanatumia gharama nyingi kutumia matumizi ya dhambi, lakini kuna mambo wamepewa ili wakalipwe wanakokwenda. Anajifanyia ubakhili, kile cha kwenda kulipwa huko pia hakitaki. Si ubakhili kitu gani? Unajenga nyumba ya milioni 800, milioni 600 au milioni 150, na pengine nyumba hizo zitakuwa 3, 4, 5, lakini unasahau kaburi lako kulitayarisha. Na unajua kaburi ambalo ndo nyumba yako ya kufikia utakapofariki dunia linatayarishwa hapa ulipo. Muda wote anautumia kwenye upuuzi tu, kujenga hapa na pale, kununua hiki na kile. Siku zake zinahesabika. Siku ya mwisho ikifika anafariki. Pale atakapotoka kwenye kasri lake la bei mbaya, anapelekwa kaburini. Ile kaburi hakuitayarisha. Na matayarisho ya kaburini yanafanywa na muhusika akiwa yuhai hapa duniani. Huyu ndo maana akaitwa bakhili eti. Hatumii kile ambacho kina manufaa naye, anatumia matumizi ya kumwangamiza. Sasa hajapokonywa na mtu fursa ya kufanya matayarisho ya akhera yake, kajipokonya mwenyewe hiyo fursa ya kufanya matayarisho ya akhera yake. Walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin, wanafiki wanaume na wanawake ni wenyewe kwa wenyewe, wanajuana. Ya'muruna bilmunkari, wanaamirisha maovu. Wayanhauna anil ma'rufi, wanakataza au wanadhibiti mambo mema ya kheri, dini ya Allah inadhibitiwa. Wayakbidhuna aidiyahum, halafu wanakuwa ni mabakhili, wanadhibiti mikono yao. Allah kaamrisha sadaka, kaamrisha zaka ambayo ndo sadaka ya wajibu. Hapafanywi chochote kuhusu zaka wala sadakati. Watu wanakusanya nyingi wakatumia kwenye mambo yao ya upuuzi tu. Kwa hiyo ukiona jamii kuna mafakiri wengi, ugumu wa maisha, watu wanalalamika shida na kuombaomba, hali ya kuwa jamii ina watu wenye mustawa mzuri tu wa uchumi. Zaka, kukusanya ile zaka kutoka kwa wenye nacho ikenda kwa wasiokuwa nacho, pia inakuwa mtihani, hairuhusiwi.
Na watu wa hapo ni Waislamu. Msiba. Hii ni alama ya kuonyesha hapa kuna watu Waislamu, lakini si Waislamu wazuri, ndo hao wanaoitwa wanafiki. Nasullaha fanasiyahum, hawa wamedharau maagizo na mafunzo ya dini ya Allah. Nasu inatokana na neno annisyan, kusahau. Nasullaha unaweza ukasema wamemsahau Allah, yani Allah ana mengi tu kaelekeza, wameyadharau. Hiyo ni sahau ya dharau, sio sahau ya kughafilika. Wapo duniani na wanajiita wanadini, lakini maagizo ya aliyeleta dini wanayapotezea. Nasullaha, wanadharau maagizo ya Allah. Fanasiyahum, na Allah naye huwaacha kwenye hiyo dharau yao. Wanafanya mambo yao, starehe zao, Allah wala hawaadhibu mapema, kama hawaoni vile. Ndo maana yake nasiyahum, kama wanavyodharau na yeye anawadharau hivyo hivyo, kwa sababu dakika za kuishi duniani zinahesabika. Hajikurupushi Allah tena kumuhimiza, kumlazimisha mtu jambo asilolitaka. Lakini mwisho Allah kamalizia, innal munafiqina humul fasiqun. Eleweni, watu wasio na imani nzuri kwenye dini yao, hawa ndo wanaoitwa mafasik, wameasi amri, matakwa ya muumba wao. Kwa hiyo tuna masikitiko makubwa ya kwamba tunaambiwa kama hapa kwetu 90% ya watu wake hapa ni Waislamu, lakini Uislamu unakuwa ni shida, mgumu, hautekelezeki. Hata ukitaka kusema lile jambo jema, kutoa mawaidha, unapanga maneno kwamba la, nikisema hivi itakuwa kesi. Unamuogopa nani kwenye jamii ya Waislamu? Na wewe ni Muislamu na unalosema ni haki, liko kwenye dini ya Allah, kitabuni limo, Mtume kasema. Unawaogopa watu ambao ni Waislamu vile vile. Watachukua hatua, hawatokupenda, watakufanyishia. Kwa hiyo ni alama kwamba community ya watu hawa, hata kama wanajinasibishia Uislamu, wanakuwa ni wababaishaji tu, yukhadiuna Allaha. Vile wakijiita Waislamu wanaitumia ile ni lugha ya khadaa, wanamkhadaa Allah. Wakisema na si Waislamu, wanafikiri Allah huwa anasikia yale maneno yao. Ah, kumbe na huyu Muislamu anavyoona yeye. Yukhadiuna Allah walladhina amanu, wanamkhadaa Allah na wanawakhadaa waumini wengine. Mtu akikaa akajitangaza, mimi Muislamu, Mungu na mimi namuogopa, hiyo pepo naitaka, ni maneno ya hadaa tu. Amiliki nyoyo za watu wengine, wamuhesabu ni mtu wa kheri, kumbe moyoni mwake na nyuma ya mgongo wake kafutika shari nyingi mno, na anawadhuru watu wengi wenye kupenda kheri na mafanikio ya akhera. Wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqati walkuffara nara jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahumullahu wa ghadiba alayhim wa lahum adhabun muqim. Allah amewaandalia wanafiki wanaume na wanawake na ndugu zao makafiri. Nimesema mnafiki ni mtu anayejinasibisha na dini, lakini mnafiki ndo huyo huyo kafiri, isipokuwa mnafiki ule ukafiri wake kauficha, kafiri yeye kauweka wazi ukafiri wake. Lakini huyu mnafiki akifa na unafiki wake anakufa kafiri. Kwa hiyo Allah amewaandalia wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na makafiri, amewaandalia moto unawatosha, moto wa Jahannam. Na Allah amewalani, yani kawaweka mbali na ridhaa yake na rehema zake, halafu kawakasirikia. Wakiondoka duniani wakienda akhera, wanamkuta Allah kaghadhibika, kakasirika nao, na atawapa adhabu ya kudumu. Sasa hichi ni kipimo cha mtu kujikagua kwenye jamii anayoishi. Mimi vigezo hivi sinavyo. Sio kwamba ninaitamka dini mdomoni, lakini ni adui wa dini kwenye faragha zangu.
Ajinasue mapema, awe mkweli, ajue duniani ni mahala pa mpito. Dakika za kukaa hapa zinahesabika, zikimalizika tu hupewi za nyongeza, unaondoka. Sasa ukiondoka hapa, huko unakoelekea kunahitaji matayarisho, na matayarisho ya akhera yanatayarishwa kwenye dunia hii. Na aya nambari 71 sura hiyo hiyo ya 9, Allah amesema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni vipenzi vya wengine. Yani hawa wana namna nzuri ya mashirikiano, nidhamu nzuri ya kusimamia mambo yao. Pamewekwa neno auliya kwa waumini, kule kwa wanafiki halikuwekwa hilo neno auliya kwa sababu si mahala pake, halisuti kule kwenye unafiki na ukafiri. Aya 67 imesema walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd, bas wanaendeshana wenyewe tu wanavyotaka, ndo wao kwa wao. Lakini walmu'minuna walmu'minatu, waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, kuna walaa baina yao, waumini wanaume na wanawake. Na walaa ni nidhamu nzuri ya usimamiaji wa mambo inayofungamana na mapenzi na taa, kama Allah anavyosema, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Awliyaullahi ni viumbe lakini wapenzi wa Allah, wanampenda Mola wao na mapenzi yao yameambatana na taa, wanatii. Akiwaamrisha jambo wanapokea amri, wanatekeleza. Akiwakataza jambo wanakubali katazo, wanakatazika. Akiwahamasisha jambo wanahamasika, utawaona wako active, wanachangamkia jambo walilosisitizwa. Wakionywa jambo unawaona wanachukua tahadhari, wako makini, wanaonyeka. Hao ndo auliyaullahi, wako kwenye walaa na Mola wao, wanampenda na wanatii amri zake. Hasa suala hili liko kwa waumini tu ndo likawekwa hapo, walmu'minuna walmu'minatu, na waumini wa kweli wanaume na wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, baadhi yao ni wenye walaa kwa wengine, wanapendana kwa ajili ya Allah, halafu ni watiifu kwenye majukumu yao ya kiibada. Kike kiume, utawaona upande wa ibada wamewekeza, wanakupa umuhimu. Kama kule tulikopewa wasifu wa jamii ya watu wanafiki, hapa Allah anatupa wasifu wa jamii ya watu waumini wa kweli. Utaijuaje jamii ambayo watu wake ni waumini wa kweli? Allah amesema ya'muruna bil ma'rufi, mahala wanapoishi waumini wa kweli wanaamirisha yale mambo mema, yale aliyoyataka Allah na wao wanayataka, wanayapenda, wanahimizana wenyewe kwa wenyewe. Hapa kwetu sisi tunataka ili jambo lisiachwe, ili jambo ni muhimu, kwa hiyo lipewe umuhimu wake, ili jambo lina thawabu, kwa hiyo hizo thawabu si ndo tunazitaka. Wanahimizana kwenye jambo ambalo linatakiwa. Mema aliyoyatangaza Allah anayapenda, atalipa thawabu kwa wenye kuyafanya, anaridhika nao. Waumini utaona kwenye jamii yao haya mambo yanapewa kipaumbele, wanahimizana watu na unaona yanastawi. Silatu rahimi kwa mfano, jamii ya waumini utaona jinsi walivyounga vizuri udugu wao. Mtu anajua wazazi wake, wazee wake, jamaa zake, wakuumeni na wakuukeni. Birrul walidaini, mtu anatenda wema kwa wazazi wake. Jamii ya waumini unaona watoto wanavyowajibika, walivyokuwa na taa kwa wazazi wao. Watoto wanakuwa ni wema kwa wazazi wao. Kwa wanafiki unaweza ukalikosa hilo.
Mtoto anakuwa ndo mwenye kauli kuliko mzazi, na mzazi akiambiwa we, anaufyata kimya, anamheshimu mtoto. Lakini kwenye jamii ya waumini huwezi kukuta kitu kama hicho. Hicho kituko inakuwa uchuro. Watoto wanakuwa ni wema, wanawatii wazazi wao, wanawapenda wazazi wao, wanawakirimu wazazi wao, wanaunga udugu wao. Kwa hiyo mawasiliano na mahusiano ya kijamii kwenye familia, kila familia ina mahusiano mazuri kwa sababu wanaleana hivyo, wanasomeshana hivyo, kuanzia elimu ya awali, madrasa, mpaka mtu anakosonga mbele huko, anajua majukumu yake ya kidini, kwa sababu yanasimamiwa, yanaamirishwa, na waumini ndo wanaishi hivyo. Yaamuruna bil ma'rufi, wanaamrishana au wanayaamirisha yale mambo mema yanayotakiwa kwenye jamii ya waumini, ndio yanaonekana. Kwa hiyo kama Kisongoni ni watu waumini, mtu atoke kokote atakakotoka, akija anaona ile athari ya maisha ya kidini, anajua hapa kuna watu waumini kweli. Mkubwa mdogo, mume mke, anaonekana ana ile nidhamu ya dini, maadili yaliyonyooka. Kwa hiyo haulizi sana, anajua hapa watu wake ni Waislamu, waumini, watu wa kheri, kwa sababu yale maarufu hapa yanasimamiwa. Wakubwa wa kiambo, wazee wenye umri mkubwa, wasimamizi wa mambo ya jamii wanajua vipaumbele vyao. Jamii hii ni ya watu waumini, sisi tunamwabudu Mola wetu, tunaogopa kurudi kwake akiwa katukasirikia. Kwa hiyo analolitaka Mola wetu na sisi ndo tunalotaka lionekanwe hapa. Waumini wanaishi hivyo. Baada ya kuamirisha mema, wayanhauna anil munkari, waumini wa kweli wanadhibiti yale munkarati. Munkar tumeambiwa ni jambo ambalo Allah kakataza, wanapata dhambi wenye kulifanya na lina madhara katika wasifu wa jamii. Kwa hiyo waumini hawawezi kuruhusu jamii yao ichafuke au ipate adhabu kutoka kwa Allah kwa sababu ya kufanya munkarati. Wanayadhibiti, hawayaruhusu mambo maovu. Ndiyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kaja kuwakuta watu Makureishi, jamaa zake pale Maka, hata na huko Madina na vitongoji vingine vya miji ya Kiarabu. Watu walikuwa wako katika ujahilia, wajinga. Lakini angalia alipokuja kuwaelekeza kwa Mola wao, wakashiba imani, akawasomesha dini, mwenendo wa maisha. Angalia walivyobadilika. Walikuwa hawataki dini ichezewe. Ukiingia kwenye eneo lao unaingia na adabu zako. Subutu ufanye kosa. Mji ulikuwa una wenyewe. Ndo wale wale waliotoka kwenye ujahilia na ukafiri, lakini baada ya kupata mafunzo ya dini walibadilika, wakawa ni watetezi wazuri wa dini. Ilikuwa dini haifanyiwi maskhara pale. Ukifanya maskhara inakugharimu maskhara yako. Kwa hiyo mahala walipo waumini yanaimarishwa mema na yanadhibitiwa maovu, yanakatazwa kabisa, hapa hayaruhusiwi. Na wenye kufanya hivyo wana nguvu. Wakisema hichi tunataka, maana yake wanataka kweli. Atakayekipinga atahasirika yeye. Hichi kitu si tunataka hapa kwetu, we nani useme hichi marufuku? Kama kitu hakitakiwi hichi hapa haturuhusu, nani mwenye ubavu wa kusema lazima kitafanyika wakati wenyewe wenye mji wenye eneo hawakitaki? Utawalazimishaje? Lazima uwaheshimu watu wa hapa, wanataka nini? Mila yao, utamaduni wao, dasturi zao ndo hizi, usiende kinyume. Kwa hiyo mahala kwenye waumini wa kweli, alama ya imani yao, yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkar, wanaamirisha mambo mema na wanadhibiti na kukataza mambo maovu. Alama yao nyingine, wayuqimuna salata wa yu'tuna zakata, wanatunza, wanadumisha swala na wanafanya miamala ya zaka. Haya ni mambo mawili yamewekwa kama pea kwenye Qur'ani.
Kama al-iman wal amal, alladhina amanu wa amilu salihat, imani na amal zinajumuishwa pamoja, na iqamatu salati na itau zaka huwa zinajumuishwa pamoja. Kusimamisha sala, sala ndiyo ibada ambayo tumefunzwa ya kuwasiliana na muumba wetu. As-salatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbihi, sala ndiyo nyenzo, ndiyo means ya mahusiano au mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akizongwa na mambo, akipata jakamoyo anatia udhu, anasali rakaa mbili, anaomba anayoyaomba kwa Mola wake, anaomba msaada, anaomba takhfifu, anaomba aepesishiwe mambo, aepushwe na mabalaa. Sala ndo njia ambayo anawasiliana na Mola wake.